Sasa baada ya wahudumu wa matatu kugoma wakilalamikia kunyanyaswa na polisi wa trafiki. Viongozi wa kaunti hiyo ya Pokot Magharibi wamekashifu polisi hao wakitaka wachunguzwe haraka iwezekanavyo.
Wahudumu hao wamegoma kwa siku 5 sasa kwa madai ya unyanyasaji na polisi wa kaunti ndogo ya Kacheliba, Pokot Magharibi. Inadaiwa polisi hao huitisha hongo ya zaidi ya 500 na wanaokaidi hujipata matatani.
Imefika pahali OCPD mzima wa station anakuja kwa stage magari, si kwa stage, imagine kwa parking, anakuja anasanya magari na kupeleka kwa police station. Lengo ni kwamba, sababu ni kwamba hizi magari zimekataa kutekeleza ile ahadi alikuwa ameweka, kwa sababu alikuwa ameweka ahadi ya kwamba kila gari inatoa shilingi 500 500.
Viongozi wa kaunti hiyo ya Pokot Magharibi wamewakashifu polisi hao vikali, seneta wa kaunti hiyo Julius Murgor akitaka polisi hao wachunguzwe haraka iwezekanavyo.
Tunakataa kuangaisha watu, tunakataa na tunashtumu polisi kuangaisha watu. Tunakubaliana na polisi kutafuta lile ambalo wanatafuta kwa gari, kwa mtu, lakini baada ya hiyo mtu aelekee anakotaka kuelekea.
Mbunge wa Sigor Peter Lokachapong ametaka polisi hao wahamishwe au waachishwe kazi kutokana na ukosefu wa maadili.
Na kwa hivyo hiyo tunalaani hiyo kitendo, na sisi kama viongozi tutasimama pamoja na kusema kwamba yule ambaye hawezi tosheka na ile ana ya haki yake kama ni mshahara, basi hawezi kujiuzulu katika hii kazi, kwa sababu wale mahasla wengi wanajitafutia.
Polisi hao waliwekwa kuimarisha usalama uliokuwa umedorora kaunti ya Pokot kufuatia visa vya uhalifu na wizi wa mifugo. John Omari, LookUp TV.
Na mtazamaji.